Sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kwamba tuna Watanzania zaidi ya milioni 60. Na wote hawa kwa namna moja au nyingine wanahitaji sana huduma za afya kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo nyinyi mnapohitimu siku hii ya leo, mjue Watanzania wanawasubiri kwa ajili ya kupata huduma zenu, na wana imani kubwa kwamba mmepikwa na mmeiva katika fani ya uuguzi na ukunga. Lakini labda niseme kwamba wananchi wanapokuja kupata huduma kwenye vituo vyetu vya afya au kwenye maeneo ambayo wauguzi na wakunga wanatoa huduma, wao wanachojua ni kuja kupata huduma iliyo salama, na wanakuja kupata huduma kwa mtaalamu aliyeiva. Na hata hivi vyeo vyetu tunavyoitana, mimi ni wa diploma, mimi ni wa nini, Watanzania huwa hawajui hayo, lakini wanategemea, wanakuja kwenye kituo cha afya, wanakuja hospitali kwa ajili ya kupata huduma ya afya kutokana na matatizo yao. Sasa ni waase ndugu zangu mnaomaliza leo, mmeshaelezwa mengi sana na mmeshaelezwa matarajio mengi. Na waomba mtakapomaliza hapa, mtakapokwenda kutoa huduma, muhakikishe mnazingatia maadili, mnazingatia nidhamu na mnazingatia weledi mlioupata miaka yote hii mitatu.